Imeleta heshima kubwa. Balozi nyingine kama Marekani wamepanga, lakini sisi Marekani tuna nyumbani. Ni heshima kubwa kuona kazi aliyofanya kama waziri na mambo makubwa ambayo amefanya katika nchi yetu. Kwa hakika hii ni library kubwa sana ya kitaifa ambayo tunasema tunaifunga kwa namna moja ya kusema kwamba anapumzika baada ya kazi kubwa, lakini pia ameacha kumbukumbu nyingi za baraka ambazo sisi tunaendelea kumwombea na kuiombea familia yake, lakini pia kuwatia moyo wa Tanzania wengine wenye moyo wa kupenda na wenye moyo wa dhati wa kutumika katika taifa hili. Mungu ampumzishe kwa amani. Ni kweli kifo cha mzee wetu kimekuwa ni cha ghafla, lakini sisi wenyewe tunafahamu kwa hakika ya kwamba hapa hatuna mji udumuo, bali tunautarajia ule ujao. Na pia ni kifo kinachotufundisha kuwa tayari wakati wote, ya kwamba maisha yetu hapa duniani si ya milele, na Mungu anaweza kuyatoa maisha haya kwa wakati wote. Tuna mipango mingi sana, lakini ni vizuri kusema Mungu akipenda kesho nitakwenda Manzese, Mungu akipenda kesho nitakwenda kazini, kwa sababu kesho si yetu. Mungu atupe uvumilivu, na tunaiombea pia familia ya mzee wetu Membe, subira ya Mungu iwe pamoja nao na faraja ya Roho Mtakatifu, kwa maana ni kifo cha ghafla kwao na kina maumivu makubwa.